Wanasayansi wanatahadharisha kuwa dunia hivi sasa inapita katika tatizo kubwa la kubadilika kwa misimu ya mvua, kuongezeka kwa joto, ukame, mafuriko, kuongezeka kwa baridi, kuyeyuka kwa barafu kwenye mlima Kilimanjaro na sehemu nyingine kutokana na uharibifu mkubwa wa mazingira. Utafiti umebaini kuwa viumbe hai wa kuvutia kama vile ndege, mimea na wanyama siku moja wanaweza kufutika katika uso wa dunia kutokana na uharibifu mkubwa wa mazingira unaofanywa na binadamu ambao hivi sasa umeleta mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yanatokana na tabia za watu kukata miti ovyo na kuiacha ardhi ikiwa uchi, hivyo kuongeza hewa chafu ya ukaa angani ambayo huzalishwa na viwanda, vyombo vya usafiri nchi kavu, majini na angani, pamoja na uchomaji taka hovyo unaosababisha kuleta athari kubwa kwa viumbe hai wote ambao wamekuwa katika hatari ya kutoweka katika uso wa dunia. Kwa kuliona hilo, wadau wa maendeleo, taasisi isiyo ya kiserikali inayotoa huduma mbalimbali za ndege VIA Aviation Mwanza, imeanzisha shamba la upandaji mbegu za miti kwenye vitalu ili kukabiliana na uhaba wa miche kanda ya Ziwa, ambapo kabla kampuni hiyo ililazimika kuagiza miche ya miti kutoka mbali hadi jijini hapa, kitendo ambacho licha ya kuigharimu kampuni hiyo pia ilipata hasara kwa baadhi ya miche ya miti kuharibika njiani.
Kwa majina naitwa Colin Muguyo. Mimi ni Head of Business Development Manager wa VIA Aviation. Tulikumbana na changamoto katika upatikaji ya miche. Kuna kipindi tulinunua hizi miche kutoka mkoa wa Morogoro na kuzisafirisha kutoka Morogoro kuja huku Mwanza, zingine zilikatika njiani, tulipata changamoto. Zilizofika huku Mwanza zilizokuwa ziko sawa zilikuwa chache sana. Kujibu changamoto hizi, tumefanya uamuzi wa kuanzisha vitalu vyetu wenyewe kuimarisha na kudumisha miradi wa Via Green.
Kwa majina ninaitwa Caleb Takaindisa, mkuu wa idara ya udhibiti ubora wa huduma uendelevu. Hii inakuja wakati tunasherekea miaka 21 ya huduma katika sekta ya usafiri wa anga.
Je, mradi huu ulianza lini na unafanyaje kazi?
Tulianzisha kampeni hii mwezi wa 12 mwaka 2023 na tayari tumeweza kupanda miti 5,000 katika eneo la Mwanza.
Ikiwa kama sehemu ya juhudi za kuiunga mkono serikali katika suala la kutunza mazingira, mnamo mwezi Februari mwaka huu 2024, wilaya ya Ilemela ilipokea jumla ya miche ya miti 2500 kutoka kwa kampuni ya Via Aviation Mwanza na kuipanda katika maeneo mbalimbali ya utoaji huduma kwenye wilaya hiyo.
Tumeshirikiana na halmashauri za wilaya na tunashukuru kwa hatari nzuri inayotokana na hili pamoja na uwanja wa ndege hapa Mwanza. Tunaanza shamba la miche ya miti tukikumbuka miaka yetu 21 ya huduma katika anga za ndege. Leo tuna miche 10,618 na tunakusudia kufikia 21,000 ifikapo mwisho wa mwezi ili kufanana na miaka yetu 21 ya huduma.
Juhudi zetu pamoja tayari zimeanza matunda kwa kupanda miti 5,000 na unafanya kazi chini ya kauli mbiu miti kwa kila huduma. Kwa Kiingereza tunasema a tree for every service. Kwa kila abiria anayepita ukumbini kwetu tumemudaramia kupanda miti kama ishara ya azima yetu ya kuhifadhi mazingira.
Tumefanikiwa kupanda flamboyant 5,738, jacaranda 1,880, chungwa 1,200, limao 1,800. Kuanzia sasa tutapanda miti 1,000 kila mwaka kadri tunavyoendelea kukua.
Kwa majina anaitwa Witness Robinson, ni meneja wa mtoa huduma Via Aviation. Leo tunazindua mradi wetu wa upandaji miti na kampeni yetu imeanzia hapa Kamanga, wilaya ya Sengerema, ambayo ina kitalu zaidi ya 10,000, miche aina nne za miche tofauti tofauti. Lengo hili hususan zaidi ni kwa ajili ya kila abiria mmoja ambao tunamhudumia, basi tunapanda mti kwa niaba yake.
Na baada ya miche hii kutosha kupandwa, tutaisambaza kwenye mashule na taasisi za umma ili kuunga mkono jitihada za uhifadhi wa mazingira na kupambana na uchafuzi wa hali ya hewa unaochangiwa na usafirishaji wa njia ya anga. Tunaomba Watanzania na wateja wetu waendelee kutumia lounge ya Serengeti VIA Aviation iliyopo uwanja wa ndege wa Mwanza ili tuweze kupanda miche ya miti ya kutosha na kuhifadhi mazingira kwa njia ya usafirishaji angani.
Kwa jina naitwa Nyalika Mahaha. Tuko hapa kwenye mradi wa miti. Tuna miche 10,618 tayari ambayo imekwisha kupandwa. Tuna aina nne ya miche ambayo iko mahali hapa. Limao iko 1,800, machungwa yako 1,200, jakalanda iko 1,886, frumati ipo 5,636.
Baada ya kipindi gani miche hii itakuwa tayari imechipua na mwisho wa siku tayari kwa ajili ya kwenda kupandwa?
Sawa, miche hii inategemea na wakati, kila mti wako na siku zake kadhaa. Kwa mfano, frumati yenyewe inaweza kutumia mwezi mmoja tayari inaingia shambani, lakini chakalanda inahitaji miezi 3, limao inahitaji miezi 4 mpaka 5 tayari kuingia shambani.
Na mnatumia mbolea aina gani ili kuweza kuikuza miche hii?
Kwanza ni aina ya udongo ambao utakuwa umekwisha kuandalia. Huwa tunatumia mara nyingi mbolea ya samadi. Wakati unapoiandaa kwenye udongo na kusia mbegu, hakikisha udongo uko salama, hauna mawe, unakuwa ni tifutifu ya kawaida pamoja, ili kusudi unapoenda kuota mmea usipate mizizi ile kukwama kwama kwamba kusambaa kwenda wapi, iwe sehemu nzuri. Nikishakuwa tayari pale sasa nashindiliwa kwenye mfuko, na tayari unavyoona hivi tayari inaota vizuri ikiwa na protini yake iko vizuri sana.
Labda kuna miche ambayo huwa inakufa wakati mkiwa mnaifanya matayarisho hivi, au hakuna changamoto yoyote ambayo huwa mnakumbana nayo?
Changamoto hazipo. Cha kwanza, changamoto kwenye kuota huwa ni kitu kama wasema ni Kiswahili kwamba ni kama kamari. Kitu unapoenda chini huna maximum ya kwamba kitaota moja kwa moja. Ile inapokuwa imekwisha kuota ndio changamoto unaanza kukutana nazo kwamba hii tayari iliyoota hii, changamoto ni ipi inakutana nayo? Cha kwanza huwa kuna wadudu wanajitokeza pindi tunapochomoza kuota. Ndio maana wakuta tumeziotesha tunazifunikia mifuko hivi na ni majani. Majani tunafunika kwa ajili ya kutunza unyevunyevu ukae kwa muda mrefu ili ile mwanga wa jua usifikie mbegu kabla haijaota. Ukishaweka kwa mfumo huu sasa inapokuwa imeota huwa tunazihesabia siku mbili ya tatu naifunua. Maana ukizidishia hizo siku yale majani uliyofunika inalazimisha kuikandamiza kuirudisha chini, aidha inapinda pamoja na wadudu wengine wanaoruka nao tambaa wanaopita chini ya nini ya majani wanazidokoa wanazikata. Yaani mche huu unapopata kuweka matumizi ya nyumbani kwako ni vizuri sana. Unapokuwa unauandaa utahakikisha kwamba uliandaa shimo vizuri, unatia mbolea samadi, kisha unauweka katikati, afu unauwekea mazingira mazuri ili mti uweze kustawi vizuri. Maana unapotoka mahali hapo unakuta mti mko vizuri sana, lakini sasa kule unapoenda kwa wale mtumiaji anafika muda mwingine asiujali na kuonyesha usamani ya kwamba huu mti nitakuwa niweke mazingira ili kwa kesho uwe na faida kwangu. Sasa unapotengenezea mazingira, kwa mfano unachimba shimo lako vizuri, unaliweka sawa, unalichanganyia mbolea kidogo, alafu na ule mti unaweka katikati, kisha unaufukia. Tayari umeshauweka mazingira mazuri.
Napenda kuhakikishia kila mteja tunayemhudumia tunapanda mti mmoja kwa niaba yake. Karibu Serengeti VIA Aviation Mwanza, tunatoa huduma kwa wateja. Ukiwa mmoja wa wateja wetu, ukifika pale tunatoa huduma. Kwanza tutakupokea, utatukabidhi kitambulisho pamoja na tiketi yako kwa ajili ya kwenda kufanya check-in counter. Tutarejesha boarding pass yako ukiwa ndani ya lounge. Pale utakutana na watu mashuhuri akiwepo barista anayetoa huduma ya vinywaji pamoja na chef anayekuhudumia chakula. Pamoja na huduma zote utapitia pale, gari letu la CIP itakuja kukuchukua na kuelekea kwenye ndege moja kwa moja. Asanteni na karibuni sana. Namba za simu ni 0745 333 111, 0745 333 111.
Tunawashukuru wateja wetu. Kadri biashara inavyoongezeka ndivyo miti inavyopandwa. Kwa haya yote nawashukuru sana.